Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes bana, mambo vipi? Mimi ni Captain Eli Milagros, lakini pia kwenye harakati hizi ambazo unaendelea kutuangalia moja kwa moja kupitia YouTube yetu ambayo ni ya Marechal TV kwa ajili ya kupata zile update zetu kama kawaida, lakini pia unaweza tu ka like, ka comment, ka share, ka subscribe kwa ajili ya kupata kile ambacho tunakuletea kila siku ambayo iitwayo leo. Leo nimeamua kukuletea moja kati ya watu ambao sura zao ndani ya Marechal ni ngeni kidogo, lakini ni moja kati ya watu ambao wanaushughulisha mpira wa kutosha, na kwenye pita pita nimekutana na yeye ambaye ni mwamba kweli kweli. Atajitambulisha, atapiga naye story kuhusiana na maisha ya soka, lakini pia kuelekea mchezo wa kesho AB1 Simba dhidi ya GH Bilombe. Bane, mambo vipi?
Mambo safi, kwema.
Yes, kwa majina labda watu wanakutambua kama nani?
Naitwa Wilson lakini jina maarufu ananitambua kama Dembaba.
Demba Ba. Yes, kwa nini labda hilo jina la Demba Ba ulianza kuitwa ukiwa wapi na ilikuwa ni lini?
Hilo nilianza kuliitwa bado niko nyumbani, bado nacheza mpira wa academy, ndo nikapatiwa hilo jina na mchezaji mwenzangu, ndo nika Nyanza lake Messager ya Nyanza lake, ndo nilikuwa nachezea kipindi hicho.
Okay. Okay. Academy ilikuwa ni wapi kipindi hicho? Nani labda ambaye alikupa jina la Demba Ba kuliko kuitwa Wilson, lakini akaamua kuita Demba Ba?
Hilo jina lilinipa rafiki yangu mchezaji anaitwa Boban.
Boban.
Abdurazak Boban ndo alinipatia hilo jina na wenzangu wakaendelea kulivumisha kutokana na matokeo ya mpira tulivyokuwa tunacheza.
Jambo, yes. Unacheza mchezaji ambaye unaupiga wa kutosha, lakini unacheza kama namba ngapi ukiwa uwanjani?
Na inatokana na kuna namba yangu kawaida nachezaga namba 6 na namba 8 ndo namba zangu mara nyingi huwaga nachezaga hizo.
Okay. Na ilikuwaje? Kwa sababu unaitwa Demba Ba, ni mchezaji ambaye alikuwa ni striker, lakini pia wewe unacheza kama kiungo mkabaji, lakini pia unashambulia kwa muda. Hilo jina unahisi labda lilikuwa linaendana na kazi ambayo unaifanya?
Labda linaendana na kazi yake kwa sababu na vinginevyo walikuwa naona tunafanana fanana tao, wakasema labda tumpatie jina hili ndo linamfaa.
Okay. Yes, Demba Ba, kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye story ya leo ya kuhusiana na mchezo wa kesho dhidi ya timu ya GH Bilombe, ningetaka kufahamu kidogo kuhusiana na historia yako wewe ya soka. Ulianza kucheza mpira wapi na mpaka sasa hivi umepita timu ngapi, timu gani ambazo mpaka sasa hivi umefikia Simba?
Nimeanza kuchezea Academy Messager kipindi nilikuwa watoto, tukakuzwa tukakua, ikabidi ile Messager ikaja kuharibika, ikabidi si wachague wachezaji wakatuhamisha, nikaenda kujiunga na Academy ya Rumonge, ndo nikakulia pale Academy ya Rumonge tukacheza, nikatoka pale hivi niko Muyinga, niko New Force ya Muyinga ndo nipo hivi sasa hivi ndo nachezea.
Yeah. Okay. Okay. Ni timu ambayo labda ilikuwa inashiriki ligi daraja la pili ya tofauti labda na kuwa New Force.
Nacheza daraja la pili. Ndio.
Kuhusiana kwanza na maisha ya soka Burundi, umeshachezea timu ambazo ni ngapi, timu zile kubwa kubwa?
Zile kubwa kubwa nishachezea na ni Messager ya Rumonge.
Okay.
Zinginevyo nilikuwa naenda kwenye majaribio, nikaenda Messager Ngozi, nikaenda Flambeau du Centre.
Yeah. Okay. Yeah.
Popote nilikuwa naenda nafanya majaribio na mpaka sasa
Yeah, lakini Primus League hujawahi kushiriki?
nilishiriki nikiwa Kroko, nishawahi shiriki.
Ni Krokoya. Yeah. Na kuhusiana labda na maisha ya soka, mafanikio yako ukiwa Burundi, ni kitu gani ambacho umewahi kukifikia lakini ukahisi ni kikubwa zaidi kwenye mafanikio ya kisoka?
Kwenye mafanikio ya kisoka ni vitu vingi ambavyo vishanisaidia na vinaendelea kunisaidia kutokana na mpira wangu ambayo wa miguu.
Okay. Yeah.
Nikiangalia mafanikio naweza nikamshukuru Mungu, kuna vichache nimepata, vyote namshukuru Mungu kwa sababu ya mpira.
Yeah, tukirudi hapa nyumbani, ulianza kwenye timu gani mpaka ukafikia hapa ambako labda ulipo?
Hapa kambini, hapa nilianza na Onze Rapide, ndio timu yangu nilianza nayo.
Yeah. Yeah. Okay.
Nikaburuzana naye mwisho nikabidi niende mwa AB3.
Yeah.
AB3 wakanipenda, tukaongea nao na wenyewe tukakubaliana.
Okay. Yeah.
AB3 nikawatumikia kwa mafanikio makubwa.
Okay.
Kwenye misimu minne tulipata kombe 2.
Ndo ABA na yenyewe ikanichukua.
Yes, tuanze kwanza na Onze Rapide. Ni timu ambayo mimi nimekushuhudia binafsi ukicheza kama central attack. Nilikuwa nakuona ukipoint kama mshambuliaji. Ilikuwaje ukapata fursa labda ya kupoint kama mshambuliaji kwenye timu ya Onze Rapide?
Onze Rapide nilikuwa nacheza kama mshambuliaji kutokana na wachezaji tulikuwa katikati, tulikuwa wengi, alafu mbele tulikuwa na mapungufu. Ile kujituma nikaona niwe nasogea mbele tunashambulia ili tuone kama tunaweza kupata ushindi.
Yes, connection labda ya kubadili kutoka Onze Rapide lakini pia kuja kwenye timu ya Abetua ulipataje?
Abe connection nilipatiwa na mchezaji mwenzangu ambaye tulikutania kwenye timu Burundi ya Messager ya Rumonge Croco, ambaye ni Pogba.
Nani? Okay.
Pogba ndo aliona gisi ninavyocheza akasema talipendekeza kwenye uongozi uje kutusaidia kwenye
Kusaidia. Umetumika misimu minne ukawa na makombe mawili. Ni shughuli ambayo ilikuwa ni ndefu kidogo, lakini sasa hivi unacheza kama mchezaji wa timu ya ABE Simba. Ni baada ya mkataba labda kutamatika kwenye timu ya AB3. Turudi moja kwa moja Simba, timu ya ABE, unaionaje kuhusiana na huu ni msimu wa ngapi unacheza?
wa kwanza wa Abe Simba.
Okay. Unaonaje performance ya msimu wa kwanza, na mlikuwa na kundi ngumu ambalo lilihusisha mpaka waajiri wako wa zamani wa timu ya AB3 kwenye hatua ya makundi, unahisi timu ikoje ya Simba?
Timu iko vizuri, iko na upendo, iko na mshikamano, tuna umoja. Na kwenye timu pakiwa na ambapo vitu ambavyo sio vya ubaguzi, timu inakuwaga vizuri. Kikubwa ni upendo, tunakuwaga kitu kimoja.
Yes, kwa nini labda hukuamua kuchukua fursa ya kuendelea na AB3 AB ukaamua kuondoka kwenda ABE?
Abe Trua tulikosa mawasiliano kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaongea, lakini nikaona kama vile wanataka kukaushia kaushia kuja kwangu huku, nikaona wanaita wenzangu na wengine hawaiti, ndio nikapata timu nyingine, kocha kanisemesha, tukaongea, tukakubaliana, nikaamua kuja kuitumikia ABE Simba.
Yes, ni kwamba hatua ya makundi imekuwa ni ngumu kweli kweli. Vipi kuhusiana na mchezo ambao uliwakutanisha ABE Simba na timu ya AB3? Niliona ilikuwa ni hatari kweli kweli, zoni ya 9.
Ndio ulikuwa mchezo mzuri kwa sababu nilikuwa najua lazima nijitume nione kama tunaweza kufanikisha ushindi, lakini tulijaribu ikashindikana, tukaamua kwenda sare bila kufungana.
Yes, ni kwamba kesho ya tarehe 24 hii ambayo ni June 2025 ni kwamba ABE Simba kwenye uwanja wa Bunagana mtakuwa mnamenyana moja kwa moja na timu ya GH Bilombe. Ni mchezo wa ngapi Demba Ba unakutana na timu ya GH Bilombe?
Huyu unaweza kuwa ni mchezo wa nne kwa sababu nishakutana na kama michezo mitatu nyuma, tukitia na huyu wa kesho inakuwa minne.
Okay. Yeah.
Mwa mitatu niligawa mara moja nikiwa kwenye timu ya Onze Rapide, mingine miwili ya AB3 yote tuliifunga.
Okay. Yote mmekuwa ni washindi. Mchezo wa kesho tuzungumzie, na ni moja kati ya malengo na madhumuni ya kutufanya tuwepo hii leo hapa, lakini pia ni mchezo ambao sasa hivi kama nilivyoona una uzoefu wa kutosha kukutana na ile timu, lakini pia binafsi wewe kama Demba Ba na moja kati ya viungo ambao wanaitumikia kwa dhati na upendo, lakini pia moyo mkunjufu timu ya ABE, una kipi cha kuzungumzia mchezo ambao unakutanisha na GH Bilombe?
Si mchezo wa kesho, hatuwezi kusema maneno mengi kwamba mchezo tutafanya hivi na hivi. Si tumejiandaa na mchezo wa kesho, sio mchezo wa kitoto, ni mchezo ambayo unatakiwa maandalizi mazuri na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu kwetu ni mchezo mgumu sana, sio mchezo mwepesi, kwa sababu inatulazimu tuwafunge. Na kwenda unasema unawafunga hivi hivi Bilombe sio kitu cha rahisi kwamba nitawafunga kimdomo, hapana. Ni timu ambayo inatakiwa tupambane ili tuone itakuwa vipi kesho.
Yes, binafsi kwa upande wako kuhusiana na kikosi cha timu ya GH Bilombe na kikosi cha ABE Simba, unahisi kikosi kipi ambacho kidogo kina uzito, ni kikosi ambacho kina ubora kidogo?
Mimi kivyangu vyote ninaona vikosi vyote viko bora, kwa sababu na wenyewe wana wachezaji wazuri wengi na sisi pia tuna wachezaji wazuri.
Sasa tutaangalia kwamba wakina nani waliandaa vizuri zaidi. Kesho ndo tutakuja kuona nani aliandaa vizuri zaidi na nani ana wachezaji wazuri, kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji wazuri pia na ukapoteza. Ina maana si wote wako sawa.
Upande labda wa timu ya GH Bilombe, unahisi labda wachezaji gani ambao inatakiwa nyie mwe nao angalisho kama vile timu ya Abe kwenye safu ya kuzuia mabeki wale, na wewe kiungo ambaye pia ni mkabaji?
Pale kuna wachezaji wengi, ni wengi tu ambaye ni wa kuangalia, wa kuwa nao makini. Kuna Captain Bwaja, kuna Rika, kuna wachezaji wengine hawa wakina Rishari na wenyewe ni wazuri, sio wa kudharau kwamba huyu yuko hivi hivi. Wakina Nasri wote wako pale ni wazuri.
Na upande labda wa timu yenu unahisi wachezaji gani ambao GH Bilombe na wenyewe wanatakiwa kuwa makini, kwa sababu unajua ni timu ya mpira, ijapokuwa ni mchezo wa upendo, lakini pia viwango haviwezi vikalingana.
Na sisi pia tuna wachezaji ambayo tunaweza kusema hawa ni kitegemezi, kama wakina Asensio ni watu ambao wanaweza kubadilisha mchezo ukawa mzuri au tukaelemewa. Wakina Neymar au wote ni wachezaji wazuri.
Vipi kuhusiana na maingizo mapya? Mna wachezaji wawili ambao wanaonekana sura zao tu hazionyeshi mazingira hapa nyumbani, mmoja akivalia namba 9 Leomana Ndongo Junior, lakini pia kuna Pongora B ambaye naye anaonekana kuwa ni mzuri kweli kweli. Unazungumziaje kuhusiana na haya maingizo mapya mawili ambayo mnashiriki nayo kwenye ligi ya watoto wadogo championship?
Yale maigizo kwetu yale ni ya muhimu kwa sababu walikuja kutuongeza nguvu. Japo ilikuwa hali ya mchezo na hali ya uwanja ilikuwa bado na mazingira hawajazoea, lakini hivi tulivyofanya mazoezi nao hizi siku ngapi, tunaona kama kuna kitu washajiongeza na wenyewe washaanza kuzoea yale mazingira ya hapa, washaanza kujituma na wenyewe, kwa sababu mpira wa hapa kambini natakiwa ujitume na nguvu kadri ya uwezo wako wote.
Yes, tuzungumze kidogo kuhusiana na kile ambacho tunakisema kuwa ni mpira. Demba Ba ni mchezaji ambaye sio mchezaji mdogo, lakini ni moja kati ya viungo ambao wanakata kweli kweli na shoka, lakini pia wachezaji ambao wanacheza mpira kwa baina ya kusema kwamba usajili wa kulipa. Hiyo kesho unawaambia kitu gani mashabiki wa timu ya GH Bilombe ambao wana mzigo mkubwa, wao wakija na matokeo mawili ya kuwin au kufanya sare, lakini nyie mkiwa na matokeo ambayo ni ya kufunga tu? Una kipi cha kuzungumzia kuambia mashabiki wategemee nini hasa, ijapokuwa mchezo na matokeo manne?
Washabiki wategemee kwamba mambo yatakuwa fresh, mambo yatakuwa mazuri kwa sababu tumejiandaa vya kutosha.
Sauti kwa juu. Yes, vipi kuhusiana na upande wa kocha Adui ambaye we ni mtu ambaye umekutana tayari na makocha wakubwa ambao wametoka hata kwenye nchi mbalimbali. Unahisi labda anachowafundisha Adui kinaendana na uelewa wa wachezaji, aidha ana level gani kocha ya ufundishaji?
Ndiyo, kocha wetu ni mzuri, ana uzoefu na kwa sababu ni mtu ambaye na yeye alicheza, alikuwa hawa nyuma hapo alikuwa ni mchezaji.
Okay.
Ina maana kuna vitu vingine na yeye anaendelea anajifunza huku kutoka huku na huku, na vitu vingine alienda na shuhudia yeye mwenyewe. Na hisi yuko vizuri kocha wetu kwa sababu venye anatufundisha vinaendana na mchezo wetu.
Yes, Demba Ba, una kipi labda cha kuzungumzia kuambia mashabiki wa soka ambao wanaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia kisimbuzi hichi ni cha Marechal TV?
Na waomba waendelee kufuatilia matangazo kupitia kingamuzi chetu, na tuendelee kuwashikana mgongo na tuendelee kuwafuatilia kwa wingi na kuhamasisha wengine na wenyewe waendelee kuifuatilia, na tuendelee kupenda mpira hapa kambini.
Yes, haya ni maneno ya Wilson Bahati Demba Ba maarufu na moja kati ya watu ambao wanaifanya soka kuonekana ni nyepesi, miguu ya dhahabu, lakini pia anapiga kabumbu ya kutosha. Tulikuwa naye ndani ya live exclusive Marechal TV. Mimi ni Captain El Milagroso, like, comment, share, subscribe. Mmesikia maneno yake. Kesho ni mtoto hatumi dukani, GH Bilombe wana mzigo kweli kweli, lakini na wao ni timu ambayo haitakiwi kuwaona kama watoto wadogo. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Demba Ba Wilson. Like, comment, share, subscribe Marechal TV kwa ajili ya update zetu. Bye.